Na serikali kuu katika kuboresha sekta ya mifugo nchini ili kuwa nguzo kuu ya chakula, maendeleo ya vijijini na uchumi kupitia matumizi ya teknolojia na kuwajumuisha vijana katika ujasiriamali wa kilimo. Akizungumza jijini Mombasa wakati wa mkutano wa ushauri wa pamoja na magavana 24 kutoka maeneo kame nchini, Waziri Kagwe alieleza mambo ya kipaumbele yanayojumuisha upatikanaji wa lishe endelevu kwa wanyama, chanzo ama chanjo za mifugo, pia akisisitiza zaidi kuwa uwekaji wa alama za kitambulisho kwa mifugo kupitia mpango wa AniTrack wa serikali ni muhimu kwa uzingatiaji wa viwango vya soko la kimataifa la usafirishaji. Kwa upande wake, mwenyekiti wa baraza la magavana na gavana wa Wajir Ahmed Abdullahi alionya kuwa uchumi wa wafugaji unategemea kabisa hali ya hewa na akasisitiza kuanzishwa kwa hazina ya biashara ya mifugo ili kuwalinda wafugaji nchini.
And it is seamless. Drought, we lose billions. When I was a minister, we zero at a percent, so that in your meeting of
Because when you go to a person and you tell them you want to put a chip in the ear of the cow, and they say, "Sasa wewe unaroga ng'ombe zangu, you are cursing my cows." Yet you have been to Botswana and you know it has to have it. So how do you link that? I've got a few ideas about how to change that. Let us have a national level qualification of an agripreneur and then deploy them into the counties. That is the only cooperation that I think we should be able to do, because we must hire people who are qualified.
This meeting must not just end with speeches and resolutions. It must produce a livestock economy blueprint, as I said, a roadmap that shifts us from the piecemeal projects to a more coherent, nationally coordinated strategy anchored in county realities.
Mtazamaji, viongozi